Ya kwanza, Mungu atusaidie. Nashukuru kwanza mahakama sasa hii wamesema hakuna printing of ballot papers, hakuna kugazeti majina ya candidates kwanza mpaka kesi yangu appeal nimefanya against IEBC tribunal iishe. Sitaki kwenda kwa merits of the case, tunaachia mahakama waangalie ile mambo ya dhuluma ambaye nilifanyiwa, na nimekuwa nikiongea hii maneno kwa sababu katiba inasema ya Kenya mtu amalize appeal zake kotini. But tumeona kule Western Province Chebukati, his own relative, a convict, mtu amefungwa miaka 67 amemweka kwa ballot, akasema Sonko asikae kwa ballot. Kwa hivyo kumaanisha shida iko mahali, kwa sababu katiba ya Kenya huwezi apply kidhuluma, ati mtu ya kwenu nyumbani unamfavor mtu mwingine una. So tumewachia mahakama, sitaki kwenda kuongea mambo mingi, mahakama itafanya kazi yake. We are just after justice. Yeah, our case is very strong. That's why the judges have stopped the IEBC from gazetting the names of the gubernatorial candidates and printing of ballot papers. We appreciate and we thank the judiciary in a very big way. Yeah, we shall follow the law. We shall respect our constitution. Now we have got a lot of confidence in the judiciary.
Haya, asanteni sana. Wacha tutulie dakika moja na tusalimiane. Mimi nimefurahia leo kuja hapa. Nimefurahia vile kesi. Lazima umalize ile kesi kwa mahakama zote za juu.